Lakini sambamba na hilo tumeona kwamba NGO zimeongezeka sana kutoka zaidi ya 404 mwaka 2015 hadi kufikia NGOs 9300 na 9130 mwaka huu. Sasa usimamizi wa NGO ulihitaji tuweke utaratibu mzuri, na sisi serikali tumeendelea kujipanga kwa kuteua msajili mpya kuhakikisha kwamba bodi inafanya kazi na kufanya mabadiliko ya sheria ambayo sasa yataenda kuratibu. Kwa hiyo moja jambo ambalo tukuja kutolea taarifa leo ni kwamba sasa hivi tunataka tuuishe usajili. NGO zote ambazo zilikuwa zimesajili katika taasisi nyingine zozote zile, lakini zinafanya shughuli za NGO nchini, tunawapa muda wa miezi 2 kuhakikisha sasa wanauisha usajili wao na kukaa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii kupitia nani sheria ya NGO. Na wale wengine ambao wamejisajili kama ni taasisi za kama trustees waende RITA. Na wale ambao wanafanya shughuli za kibiashara waende BRELA. Na wale ambao wanaendesha shughuli zingine za kidini basi waende Wizara ya Mambo ya Ndani. Na kusudio la hii miezi 2 kwamba wasajili wote sasa watakuwa wanafanya hizo kazi. Lakini nimetaka niwatoe wasiwasi wadau wote wa NGOs nchini kwamba kusudio la serikali sio kufuta NGO yoyote. Kusudio la serikali ni kuweka msimamizi mzuri wa uratibu wa usimamizi na kuweka mfumo mzuri wa wao kufanya kazi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni malengo, kwa sababu ilionekana kwamba kulikuwa kuna wasiwasi kwa wadau wengi, lakini nadhani tumejaribu kuliweka vizuri na sasa tutaenda kuwapitisha kwa utaratibu wa kisheria, lakini vile vile kuanza utaratibu wa usajili wa hizi NGO zote chini ya Wizara ya Afya.
Pengine Mheshimiwa Naibu Waziri, ni masharti gani ambayo NGOs wanapaswa kuzingatia kwenye usajili mpya? Kwa sababu tunafahamu hapo awali kuna makatazo ama tishio ya kwamba kuna baadhi ya NGOs zilikuwa zinaenda kinyume na maadili ya Tanzania.
Hakuna katazo wala hakuna vigezo vipi ambavyo na sisi tumeviweka. Kama utapitia fomu yetu ni rahisi sana. Tunataka ujue jina lako, uko wapi, unafanya nini, mission yako ni nini, vision yako ikoje, viongozi wako wako wapi, na tupatie na CV, tunakusajili upya. Kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wewe sasa unaendana na kile katika ambacho tutakuja kubaini sasa kama wewe una changamoto pale utaposhindwa sasa kuwasilisha zile taarifa, kwa sababu wewe umepata fedha. Tunachokitaka na wewe utuambie hizo fedha zako umezipata wapi, unaenda kufanya kazi wapi na katika maeneo gani, unatuletea taarifa. Msajili atakuwa anakusanya taarifa. Ukishindwa sasa kuwasilisha zile taarifa kimsingi na kuzingatia magezo, sasa ile inakuwa ni kigezo cha wewe kukufuta kwa sababu umeshindwa kuzingatia magezo. Lakini na niwatoe wasiwasi wale ambao tayari walikuwa wamejisajili chini ya sheria ya NGOs. Tutakuja kufanya zoezi la pili la uishaji wa vyeti vipya, lakini hivi ni kuweka sasa ule ukomo wa miaka 10 kwa mujibu wa sheria. Na niseme tu kwamba sisi katika sheria yetu ya Tanzania tumefanya upendeleo mkubwa sana. Nchi nyingine NGOs zinajisajili kila baada ya mwaka mmoja, nyingine ni kila baada ya miaka 2, nyingine kila baada ya miaka 3. Sisi tumesema NGO za Tanzania kila baada ya miaka 10. Ukishapata usajili ni miaka 10. Hatuhangaiki na wewe. Cha msingi wewe tuendelee kutupatia taarifa. Kwa hiyo sasa zoezi tukishamaliza zoezi hili tunakuja kwanza kutoa hizo vyeti vipya, na hakuna cheki ambayo itafutwa kwa sababu tu eti haija tutafuta NGO kama haitatimiza vigezo vya kutoa zile taarifa, na itakuwa imejifuta yenyewe kama itakataa kusajili ndani ya miezi 2. Kama baada ya miezi 2 maana yake kwamba wewe mwenyewe umeamua kujiondoa. Kwa hiyo sisi serikali hatutakuwa tuhusike.
Mheshimiwa Waziri, kuna swala la tafsiri katika maana nzima ya NGO. Wadau wa haki za binadamu kwa maana ya NGOs zinasema kwamba tafsiri yake haijazingatiwa kwa maana
Sasa ni ndio haya mambo ya msingi tunataka twende tuyaweke, tuyazungumze. Masuala ya haki za binadamu tumeweka katika tafsiri ya NGOs. Tumeyaweka. Sasa ni vizuri mnapokaa hapa mpate huo ufafanuzi, maanake vitu vingine tunaviongea pasipo kujua. Lakini hiyo tafsiri tulikaa na ndani ya bunge tumepitisha kwamba pamoja na taasisi ambazo zitakuwa nasimamia masuala ya haki za binadamu imo katika tafsiri.
Kuna swali Waziri, la mwisho kabisa kuhusiana na NGOs za kimataifa ambazo zipo Tanzania, usajili wake ukoje?
la mwisho. Tunachosema ni hivi, NGO yoyote ambayo inafanya kazi Tanzania ni lazima iwe na usajili wa Tanzania. Hatutaruhusu NGO Ambayo yuko huko duniani inafanya shughuli za Tanzania bila kuwa na kibali cha kufanya kazi Tanzania. Kwa hiyo zile NGO za kimataifa ni lazima ziwe na utaratibu ambao unaweza ukatuwapa kibali cha kufanya kazi hapa nchini, na tunazitambua. Tuna international NGOs na tuna local NGOs. Utaratibu uko wazi na wala wasipate mashaka. Lengo wala sio kuzifuta international NGOs wala kuzifuta local NGOs. Utaratibu upo, ni waombe sana wazingatie. Hatuwezi kuruhusu NGO iko nje ya nchi inaendesha shughuli Tanzania pasipokuwa na usajili wa Tanzania. Hilo hatutakubali kama serikali.